Kawaida.
Ubaya ubwela.
Show show. Yaani kama mandonga tu show show.
Dakika 90 zimetamatika.
Yeah.
Refari anaonekana kulalamikiwa sana. Penalti mbili Simba Sports Club mmepata. Dakika kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 6, lakini kipindi cha pili dakika 15 zimeongezwa.
Umeona kwamba hawa mashujaa wanakuja na game plan ya Kiarabu. Wamekuja kupaki basi kama vilivyofanya Almasi. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kupishana. Kama mnataka mchezo wa kulala, waambieni bodi ya ligi na TFF waanzishie mchezo wa kulala. Sisi tushazoea football tukimbizane. Simba iko kwenye mashindano makubwa Afrika. Mnakuja kucheza mpira wa kitoto hivi? Yaani mnabembeleza sare.
Wanasema mmebebwa.
Tumebebwa na nini sasa? Kama sisi tumebebwa wao wakapakatwe.
Mwamuzi alikuwa upande wenu.
Kama sisi tumebebwa wao waende wakapakatwe. Simba kashashinda, anaendelea kutafuna viporo vyake.
Baada ya kupata penalti mbili katika penalti tatu katika uwanja wa Ruangwa, penalti mbili mkashinda, kakosa Leonel Ateba kakosa penalti moja pale Ruangwa dhidi ya Namungo. Leo umepata penalti mbili katika dimba la KMC dhidi ya Mashujaa.
Yaani penalti kama waamuzi watakuwa na tofasiri sawa sawa, si kila mechi hata penalti 10 unaweza ukaweka. Kwa sababu hawa leo wametukera, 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 wametukera. Mpira unachezwa dakika kibao kwa sababu ya uzembe wao. Mnakuja kulalalala. Hizi hela za kuahidi ahidi hivi vitimu mnaharibu ligi yetu.
Milioni 100.
Bilioni 100 timu ya kuahidi milioni 100. Kama mnataka milioni 100 si mmeingia nao mkataba.
Kwani vibaya kuahidiwa?
Wapeni huko. Unamwahidi milioni 100 huyo. Timu ya kuahidi milioni 100 hii. Huyo Mama Samia anatoa milioni 30 kwenye hatua ya fainali goli moja. Wewe milioni 100 kwa kitimu hicho. Kiko hiko kinataka kushuka daraja unatoa milioni 100 kudhalilisha ligi yetu. Hii ligi ishakuwa kubwa. Watu kama hawa hatuwataki kwenye ligi hawa.
Huu ndio ubaya ubwela umeanza.
Huu ndio maana ubaya ubwela washushwe daraja tu. Sasa tushazoea burudani, tuje tuangalie burudani. Wanakuja hapa wanalalala, maana yake nini? Kuna magodoro hapa tumewaonyesha. Dakika za jioni tumewaonyesha kama kule kule nyumbani kwao. Hiyo ndio Simba.
Kwa tabu sana.
Sio kwa tabu, tulikuwa tunasubiri muda tu. Yaani tunasubiri imamu azini, watu tuende kwenye magharibi.
Watani zenu walikuwa wanasubiria tu muda umalizike, mfungwe au mtoe sare waweze kuwacheka.
Yaani ndio mipango yao na ndio maana wameahidiwa milioni 100 kwa sababu ndio mipango yao. Kwa hiyo sisi binafsi hatuogopi hivyo vitu vyao ambao wanavifanya. Wao waendelee, sisi tushashinda kipolo chetu, tunatafuta vipolo vingine navyo tutapiga. Sio hichi, tutapiga vipolo vyote vitavyokuwa mbele yetu. Wao waahidi hela tu. Sisi tunapiga mpira uwanjani.
Mwanzo watani zenu walikuwa wanasema hatuchezi, lakini jana CAS wametoa barua yao. Wamepiga chini ile barua Young Africans waliopeleka kule wakiwalalamikia TFF, bodi ya ligi pamoja na nyinyi Simba. Wewe Manandi JR umepokeaje taarifa hizo?
Nilijua tu hawajawahi kushinda kesi hata ya kuku. Na huyo wakili wao nimesikia kashajiuzuru. Maana yake kashaona aibu, kila kesi anashindwa, kila kesi anashindwa. Sasa wakili kama huko hamna mawakili, sisi huko tupo. Tupeni hizo kesi tuwafanyie kazi. Watu wa mpira kila siku mnalalamika, mnalalamika nini? Chezeni football. Sawa? Acheni habari ya kuchapisha chapisha t-shirt hatuchezi. Haya kasi washawaambia mtacheza tu. Mtake, msitake mtacheza. Na mwaka huu Salumu nakuahidi, Simba bingwa akiwa amelala tu nyumbani. Simba atakuwa bingwa akiwa amelala nyumbani.
Kwa hiyo dabi ikipangwa tena tarehe, Young Africans hataleta timu
Hii game ilikuwa aleti timu. Aleti timu. Sawa, yule aleti timu. Kwa hiyo sisi tutatangaza kwa mabingwa tumelala kwenye majani.
Nandi, unavyoona Yanga atakubali kupokonywa alama 15?
Asikubali kwa nini wakati anaiogopa Simba? Kwani alizuia mageti kwa sababu gani? Si alitu